Biblia inasema ninyi ni chumvi ya dunia, nuru yenu itaangaza tu, nuru yenu itaangaza. Biblia inasema tena, ondoka na uangaze. Biblia inasema giza litafunika kabila za watu, lakini Bwana atakuzukia wewe. Mungu amekuzukia, Yesu amekuzukia ili nuru yako iangaze, ili nuru yako iangaze. Ulikuwa unajiona dhaifu, ulikuwa unajiona ni wa kushindwa, kumbe mbingu zinakuhesabia thamani sana. Oh, haleluya, haleluya. Sijui kama unanielewa ya kwamba mbingu zishakuhesabia kwamba wewe ni mtu mkubwa, na ndio maana nimesema ya kwamba kuna watu wanakuja kwako wakikopa milioni 10 na wewe milioni 10 hujawahi kuiona. Kwa nini? Kwa sababu mbingu zimewatambulisha kwao kwamba wewe ni mtu wa thamani. Kuanzia sasa, kwa jina Yesu, nataka niombe na wewe ili thamani yako ionekane, ili thamani yako ionekane. Wamekuonea vya kutosha, lakini wewe ni mtu wa thamani. Haleluya, haleluya. Kuna watu ambao mmekuwa na connection na watu wa fedha, lakini mmekuwa na maisha ya chini. Leo tunahitaji kuomba hiyo connection ambayo Mungu amefanya, akuketishe pamoja na wakuu kwa jina la Yesu, akakuketishe pamoja na wakuu. Iko nguvu imekuweka kwenye gereza. Biblia inasema ya kwamba watu hawa ni watu walioibiwa na kufichwa. Kuna watu ambao wamewekwa kwenye magereza, lakini wameitwa na Bwana. Hebu sema Bwana Yesu. Sijasikia, sema Bwana Yesu, siku ya leo ninatoka kwenye gereza, kwenye gereza, kwenye gereza lililoficha thamani yangu. Ninatoka kwenye shimo lililoficha thamani yangu kwa jina la Yesu. Hilo shimo, hilo shimo, inua mikono yako. Kuna mtu thamani yake imewekwa kwenye shimo. Nasema leo utatoka, utatoka na mapepo yaliyoko humo yatakuachia kwa jina la Yesu. Sema ee Yesu, thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu leo, leo inatoka kwenye shimo, kwenye gereza lolote lililoshusha thamani yangu kwa jina la Yesu. Ninaita ile nafsi iliyo kwenye shimo, iliyo kwenye gereza. Ee nafsi, njoo, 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 njoo. Ee nafsi, njoo, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee nafsi, njoo, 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 njoo. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, kila gereza na kila mpaka walioniwekea ili nisitimize kusudi lako leo, leo ninaharibu na uharibu huo mpaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malango ya kuzimu yote, yote katika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, leo, leo pandisha thamani yangu, thamani yangu, heshima yangu, heshima yangu, heshima yangu. Nimeokoka katikati ya wasioamini, nifanye kuwa nuru kimwili na kiroho. Yesu, pandisha thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu kwa jina la Yesu. Roho yoyote inayoshusha thamani yangu kwa jina la Yesu, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Ewe roho unayoshusha thamani yangu, teketea, teketea kwa jina la Yesu, teketea, teketea kwa jina la Yesu, la Yesu, la Yesu. Fire, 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 fire. Ee Yesu, kila pepo inaopaa ndani yangu, fire, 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 kwa jina la Yesu, fire, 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 fire. Ewe pepo, shika moto, fire, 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 fire. Ee Yesu, mchana wa leo, mchana.
Kwenye mito ya baraka. Familia yangu inaingia kwenye mito ya baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo ninaingia kwenye mito ya baraka, ya baraka. Kwa imani nimeingia kwenye mito ya baraka, ya baraka, ya baraka kwa jina la Yesu. Na kila roho itakayoingia kwenye mto wangu izame kama Wamisri walivyozama, walivyozama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo ninaingia kwenye mto wangu wa baraka, wa baraka, wa baraka, wa baraka, wa baraka. Kazi zilikuwa zimefungwa, lakini leo ninaingia kwenye mto wa baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mkono juu, tunaenda kumalizia kwa jina la Yesu. Tuliomba Ijumaa na leo tutaomba. Nasema kwa jina la Yesu, utaenda kuyakabili yale mapepo mazito, pepo zito la ukoo, pepo zito linalopaleti mambo, yule mkuu kabisa, yule chanzo kabisa, ndio utaenda kukabiliana naye. Na tukimaliza hapa tutaenda nyumbani. Sema ee Yesu, ee Yesu, mzimu mkuu wa ukoo leo ninakukamata. Omba kwa kumaanisha, sema leo ninakukamata. Ewe mzimu mkuu, ewe mzimu mkuu, sikia leo nakushika, nakushika, nakukamata, nakuangusha kwa jina la Yesu.
Hata vita ingekuja pande zote, hata shetani angeinuka juu yetu, hatuna uoga hatuna mashaka, hatuna uoga maana tunaye